Mfuko huku tukafunga ukaishia kiunoni, na mwingine tukamfunika ukaja kuishia juu. Nikafunga, nilipomfunga mwanangu, nikachukua dustbin letu la takataka, lina vitairi la kuburuza, lipo kama diaba hivi, dustbin yetu ya kule ya takataka. Nikalichukua ile nikaliburuza mwanangu, nikaliingiza hadi ndani, nikamtumbukiza yule, tukamtumbukiza yule bingwa mule ndani. Akaingia mule, miguu ikawa ndio iko juu hivi, dustbin ikawa lifungi vizuri. Kaambia wewe utaenda tu. Hiyo tupo ndani kwetu tu kimya, unajua mitaa ushuani, hajui mtu mwanangu.
Fancy fancy.
Yaani fence tu, nyumba geti geti huko security, yani hajui mtu. Unajua zile kinyamsisi, hakuna noma hilo aliojua nani. Basi kwa tumetoka mwanangu.
Sasa bastola kusikia kama jirani kweli.
Sasa hiyo tuko zetu ndani, wewe watajua wenyewe na sisi tuko ndani tunafanya noma yetu tena na nyumba yenyewe tumepanga tunaishi watu wawili tu. Hayo bado usiku sasa. Tumetoka zetu pale, mimi nikabidi nisogeze ndinga mwanangu hadi pale mlangoni, nikasogeza hadi pale, nikamwambia mwanangu lete dustbin hiyo. Tukamchukua mwanangu tukamuingiza kwenye ile gari, si unajua zile mzee baba. Kuna sasa hapo mwanangu huyu tunaenda kumtupa bichi. Kule kwa wanapolalaga wabongo kule chini. Wanapolala wabongo, afu hapo mwenyewe mzazi kashapigwa bunduki, afu na mwenyewe inaonekana yeye wamekurupukia mji wanajifanya wewe chafu chafu. Basi huyu inaonekana kabisa hapo watu watakao itaenda kama wameuana wenyewe kibifu bifu zao. Tukamtupe kule kule kwa wabongo wenzie kule. Poa poa baridi mwanangu wewe. Oya, nimempakia mabutu nini Citizen nimezilaza fresh na nini. Oya chafu imeingia mwanangu yupo kushoto. Mwambia sasa mwanangu wewe nakuachia wewe, wewe ndio intelligence. Ucha ananiambia wewe nakuachia wewe mwanangu wewe, sukuma chuma. Kweli mwanangu wewe. Natoka mtaa wa kwanza mtaa wa pili mwanangu wewe. Shanga road block. Acha sasa yule naye mzee anataka nini sasa hizi usiku? Mzee usiku anatafuta nini barabarani? Hey, nasimama, oh, nipe leseni yako. Sasa hizi unaenda wapi? Kaambia kwa mzee, yani unasimamisha hapa kwamba kutuuliza tu leseni sasa hizi usiku. Mimi nimepigiwa simu hapa, mke wangu anaumwa huku naelekea hospitali. Pale pale sikutaka maongezi yako mengi, kanyaga mafuta kiatu, si unajua zile. Sikutaka mambo yawe mengi, leseni hiyo usiku za nini, shida nini? Kumbe si unajua zile patrol sometimes wazee usiku wanatembea tembea kuhakikisha mazingira ya usalama. Sasa mimi nikawa pale, si unajua nishawakaidia wazee, hii mara over over mimi maongezi maongezi tena. Kiatu tena sina habari na iwaibichi kule nikamtupe yule. Basi kwa mzee nikawa nimetoka mtaa wa kwanza wa pili mwanangu mpaka nikasogea mitaa ile ya kule kule bichi. Sasa timing si unajua nikiona labda kule kuna gari inakuja nasubiri kwanza kidogo ipite na nini, naangalia ili niweze kumshusha au nimtupe hapo hapo au pembeni pembeni ya mji, si unajua. Kaenda kuna sehemu moja kuna kama kidaraja hivi. Nikapaa pale nisimame nisikue nivute nimtupe kwa kwenye maji. Si unajua zile. Ndio ikawa hivyo. Naenda sehemu kwenye bridge nikawa nimepaki. Nimepaki mara gari imepita mara imepita. Si unajua zile ni story story. Nikawa nimewasha double hazard, si unajua zile, yani kuonyesha ishara baba kuna gari yangu ni tatizo kidogo nahitaji msaada. Kaja mtu mmoja, vipi mzee, mbona? Akamwambia hamna, gari yangu imezingua tu hapa, nasema kuna mtu mmoja anakuja kunipa msaada. Vipi kuna tatizo? Sema hapa bwana kuna vibaka sana hapa, kuwa makini sana. Mzee usijali mzee. Nikaenda. Sasa ghafla mwanangu ukapita ugeni wa wazee tena kwenye patrol zao. Oa baba hapa tuondoke. Uche ndo bwana serikali ile unaiona tenga la wazee. Wale wakija wale watakujua hapa. Kama watupe msaada watakujua sisi tumeharibikiwa na nini, watupe msaada. Yatakuja kwa mambo mengi mwanangu, tujichenge, ule ugeni utakuja huku. Kweli mwanangu, ule ugeni mara hii nimepita ule upande wa kule. Ikawa wazee wametuangalia, wametutamani. Basi chuma inawasha double hazard tu iko full double hazard, unajua zi. Lakini nikasema ule ugeni kama wakienda kule wakisema wageuze. Ni hapa hapo naingia kwenye gari nawasha kiatu. Lakini wale wazee kama wakapuuzia fulani, mimi nikafanya niko nje tena najifanya kama vile ndio niko busy na simu, unajua kama namuelekeza mtu kishuka tu hapa, yani yes, unajua kama mtu namuelekeza aje, gari yangu imezingua. Kweli ule ugeni ule ukapita. Oh mwanangu hapa usicheleweshe, kama unambwaga mbwage tu, kama noma noma tu. Baridi nikanafungua ile lango la nyuma mwanangu ile ama ndio nimechukua kwenye mto sasa huku hii daraja nikamtupia chini ya mto huku mwanangu. Yeah, kutupa huku sina ili mwanangu kazama zetu kwenye ndinga na ile dustbin lenyewe nikalitupa. Sasa ile dustbin ndio bana chanzo cha kuja kwa balaa lote lililokuja kutokea.
Ina namba.
Lile dustbin lina namba, afu sasa dustbin ya kule yana mtaa, kila nyumba namba ya nyumba na lile dustbin lilichukuliwa, lile dustbin ulichukuliwa na mwili wa marehemu, vilikuja vyote evidence, tukaja kuongea asubuhi hiyo, tulitafutana hiyo mzee baba.
Ah?
Kuangalia nje serikali kama yote noma, nakwambia hiyo ndo tulikuja kutafutana.
Bora mngemzika ndani.
Yaani bora hata tungemzika ndani, yani sasa sijui ingekuwaje, au basi tungekumbuka ile dustbin tungerudi nalo. Sasa mimi nikiona tena yangu itatilia gozi gozi usiku huo tatu kutana dustbin, mzee anakuza ile dustbin na nini. Yaani ni akili tu nayo, yani mambo yani na nakuaga niko makini na hivyo vitu vidogo vidogo hivyo. Lakini ile ndio ilikuja likatufaisha. Palikuwa pamoto pale wewe. Sasa tumetoka vizuri mzee, tukawa tumerudi mtaani. Sasa nimefika nikawa sasa mimi sahau nimeingiza gari na nini, nikawa nimesahau kama dustbin na nini yote nimetupa, mimi nikawa nimetulia sina hili wala lile.
Mm. Mm.
Nawasiliana na bingo yule, nikawa nimemwambia mwanangu mpopo yule boss.
Mm.
Bwana da, jana huwezi amini sisi kuna ugeni ulitujia kwetu usiku mwanangu. Yasema Mungu si Asmani, sisi wenyewe waga usiku hatulali. Yaani tuko lazi mchana ndo tulale yani. Tena mchana tunaweza hata nikaenda hata guest yote nikalipia tafu nikalala hata masaa matatu manne, najua usingizi nimekata, basi usiku niko macho. Ndio ikawa niko hivyo. Kwa bana usiku sisi tupo kwetu pale tumelala, mwanangu Hamad bin Vum kashangaa ugeni tena mavumba hata nilikuwa nishazima tu, sikuwa nacheza na simu tu basi. Kaona ugeni mwanangu, yani mtoto kama tumechoka choka mitungi na nini, alikuwa anakuja kututupa wote. Lakini mavumba nimemwahi na nini, sasa tumemtupa. Hii oh, kuna mwili umepatikana sijui wapi, ndio ananiambia sasa. Sema ndio hivyo watu baadhi ya watu kwenda kumwangalia mbongo, wengine tunajua zile Taarifa sasa yeye kuna vyombo vya habari na nini. Sasa ile dustbin ndio wakaangalia mtaa fulani na namba, basi wakaanza nyumba ule hii dustbin ila nyumba hii basi kwa sasa wakaja kwa ule mwenyekiti wa ule mtaa kumpa bwana nyumba ile wanakaa watu gani ile hivyo yani unajua zile mule akamwambia mule ile nyumba hii sasa hivi imepangishwa ile kuna vijana tu wawili ndio wanakaa mule basi. Na kabla wale vijana ilikuwa inakaa familia moja tu ya mtu mmoja alikuwa anafanya kazi wapi, kwa mazingira ndio akawa hivyo. Kwa sasa hivi mule kuna nani? Wapo vijana wangapi? Au vijana wanashughulika na nini? Mwenyekiti hajui kazi zao ni vijana, sisi tunakwenda kama watu wanafunzi. Watoto tupo chuo basi tunasoma, ndio maelezo tulioandika pale. Nyumba tumechukua kwa sababu ya kuja kujisomea tu na nini, kuja kupumzika, lakini sisi ni wanafunzi. Wanafunzi wanasoma wapi? Wanakuja saa ngapi? Kwa sisi pale akawa kwa mtu bwana siku yote, yani ukiwaona wanafunzi wamekuja wanaokaa nyumba hii basi tustueni. Kwa kule kumtani kule kwa kuna mtu kawekwa ni anatuangalia sisi, tutakapokuja tu awaambie watu waje. Watu wana dustbin lao, mwili uko monchwali na nini kila kitu, watu unajua upelelezi wao unaendelea. Kwa tumetoka zetu pale mwanangu si Hamadi, tumekuja zetu huko sasa, nimetoka kwa Doni yule pale mwanangu Mpopo kumpa taarifa hizo, nikawa nimekuja sasa. Ile tunaingia ndani tu. Nikamwambia wewe mwanangu ule ugeni ule bado wako wengi. Sasa hawa la hawa tungekuwa tumepata chimbuko lao ili tukawa tunajua tunapambana na nani. Kwa sababu hapa hatujui mtu tunayepigana naye unajua. Na hatujui wako wangapi hawa. Afu hii timu kubwa na huyu hawa vibaraka tu wanatumwa, ni watu ambao wamepewa kazi. Tuna tungempata yule ambaye anawatuma yule ndio ingekuwa magoli. Si unajua zile. Lakini sasa hatujui. Na yule bibi kweli nimekuta namba za mtoto Brown, nani Babu Wali, nani watoto kibao, si unajua zile. Sasa huwezi kujua mbaya wako nani, afu unaye mbongo.
Mm. Mm.
Lakini no sweat. Sababu si hatuna urafiki nao wenyewe au punda wengine wa kibongo, si hatuna urafiki nao, tunaishi maisha yetu baridi, no sweat, tufuate kilichotuleta mwanangu. Poa poa.
Mm.
Tumetulia mwanangu, hatuna hili wala lile, mara tukasikia kengele inalia. Kengele inalia getini kule. Mimi mwanangu uche geti, unasikia huko kuna ugeni, kuna mtu anagonga huko. Na sisi hapa hatuna visita ya mtu yoyote kuja kututembelea, hatuna sijui nani wala nani. Nani yule anayogonga? Angekuwa mwanetu bosi wetu tajiri, tunakuwa na taarifa.
Mm.
Bwana wewe leo nitakuja nyumbani kwenu na nini?
Haya.
Lakini huyo nani? Sikiliza, usiende kufungua kwanza geti. Hebu nenda kapande kule juu ya ule mtu kwanza, kachungulie kule getini, au nenda kapande juu kwanza kule tunapoanikia nguo, kachungulie ule ugeni kule vipi.
Mm. Mm.
Kweli mwanangu Ucha kaenda kapanda kule juu kwanza, kaenda kauchezeshea ule ugeni. Oya, pale mwanangu naona gofu za wazee kama mbili. Afu zile gofu mbili zile, maana gofu zile za wazee kule zinakuwa zina mikanda, afu zingine hazina mikanda. Lakini zile alizoziona mwanangu sina intelligence sasa hivi nazijua hizi za wazee.
Mm.
Akamwambia mwanangu basi poa, baridi kaushi. Shuka. Jikoki mwanangu, hapa pashakuwa pa moto. Jikoki mwanangu, chukua kibegi chetu mwanangu, zaga zetu muhimu muhimu na dawa yetu kabisa, tia kwenye kile kibegi chetu kabisa, katie kwenye gari. Wakisema hivi sisi tunalala tukatoka na geti lenyewe hapa, afu mazima kibati kama noma likiwa sana. Chuma kaiweka silencer ya baridi. Kwa pale kule kuna kigaraji cha kuweka cha kuingizia gari.
Mm.
Aenda kafungua geti ile gari ikawa iko juu, afu kaitia silencer mwanangu, katulia mule mule kwenye gari. Jima katulia. Kama mwanangu wewe kaa huko huko. Mimi ngoja kwanza nitulie huku nyuma kwenye maua maua huko.
Au kama watakuja au watavunja watafanyaje watajua wenyewe, sisi tuwasikilizie kwanza.
Mm.
Sisi tukawa tumetulia mwanangu, nasikilizia watu wamegonga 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 wapi? Lakini taarifa kwamba nazo bwana watu mbona wameingia sasa hivi wamo. Poa poa. Basi wale wakaagizia sijui blender na nini, wakawa wanataka wavunje geti nini ili waweze kuingia. Si unajua serikali bwana.
Mm.
Serikali ya kule ukiwa mbishi kusema ndio umejifungia siku na geti ndani utakutoka. Wao wanakuja tu na ile blender wanakata kufuli nini hivyo ndio wanafanya kazi kihivo. Basi kama kumekaa kama dakika 20 hivi 35 mara tunashangaa geti inakatwa.
Mm.
Wacha wakati. Kweli mwanangu serikali bwana ikaja mwanangu imekata geti, chafu zikaingia ndani mwanangu.
Mm.
Kuingia ndani geti ukawa limefungua ile tena umeingia ndani pale tena wanapiga piga picha. Tunajua zile serikali tena huyu wana sheria au hivi hivyo tofauti na wanatafuta sisi.
Mm.
Wameingia nyumba, wameingia. Mimi nipo kule mwisho kwenye maua kule mwanangu nawasiliana mwanangu ndani ya gari. Nikamwambia sikiliza, mimi hapa naruka ukuta, natokea upande huu wa pili, mtaa huko wa pili, nikivukia nyumba hiyo ya pili huko nitatokea nyumba ya pili. Kwa hiyo wewe itoe hiyo chuma hapo ni mchafu mimi utanikutia mtaa wa pili, ila subiri kwanza mimi nifike huko mtaa wa pili. Kama nikivuka hapa salama nifike huko mtaa wa pili afu itakuwa baridi. Kwa hiyo ile nyumba niloruka nikawa nimedondokea nyumba ya jirani yangu sasa ambaye tunapeana mgongo, huyu inaangalia huku na hii inaangalia huku. Kwa hiyo nikawa nimedondokea nyumba hii ya pili. Jirani wewe security nikamwambia, ah bwana mimi nakimbia bwana, kuna ugeni nimeletewa hapo nyumbani kwangu afu sio poa. Si unajua zile unaambiwa kwamba oh maiti imekutwa kwetu sijui mazingira moja mbili tatu. Yule mlinzi sasa ndo namuelezea. Kwa hapa mimi hapa nataka nitokee hapo mwanangu nijichenge. Sasa walinzi wenyewe si unajua Wakongomani, wajomba wenyewe tunawajua wenyewe na Kiingereza Kiswahili tunaongea wote lugha moja. Nikamwambia mjomba cheche, tushafanya noma hapa mimi najichenga. Kwa mwanangu alivyonifungulia geti nikawa nimetokea ule upande wa pili kule tu. Nikamwambia mwanangu weka hivi hapo. Toa hapo kwenye garaji, geti hilo liko wazi nimeliona hapo. Toka hao waache. Kweli mwanangu kaitekenya pale mwanangu ti huu katoka na geti mwanangu ta kaisukuma hadi mtaa wa pili, kaja kati ya mguu kati, mimi nikazama. Kumbe ile alivyoitoa tu chuma kule. Ah bwana walikuwa kumbe kwenye gari. Nikawa sawa wametoka mwanangu na wao wanakuja nyuma. Inafuata. Wewe mwanangu naye hajapoa, mwanangu Uche naye hajapoa yani siku ndio nilivyomuona wewe yani mtoto wa nyoka naye nyoka.
Mm. Sio poa. Mm.
Kwa GTI mbili za wageni zile Golf 7 zinakuja, GTI zile za wageni afu zao zina gesi. Sio mchezo mzee baba. Afu watoto GTI zile mbili zinakuja, afu mwanangu Uche anambia baba hii jela hii maiti deva inatupeleka jela ile. Yaani wana ushahidi kila kitu, ndio maana wamekuja hapa. Wale pale wana ushahidi kila kitu na vitu ambavyo vimefuatiliwa. Oya basi poa. Aliipush ile ngoma tena mpaka mimi nikaona hapa tena bora nichezee simu tu basi, nikawa nacheza simu tu. Najiamini, si unajua zile mwanangu anacheza cheza nao tu. Kwa mwanangu anacheza nao mpaka ikafikia hatua sasa ikabidi watu punguze kasi vipi? Waanze kupiga chuma mpaka ilikuwa inatembelea kwenye limu, imetoa tu pige kwanza matairi mwanangu, si unajua hii ngoma imetoa lakini chuma inaenda kapiga tena tairi la huku, si unajua zile ngoma mpaka ikawa inatembelea kwenye limu mwanangu, yani ngoma imetembelea kwenye limu, imetembelea kwenye limu, imetembelea kwenye limu. Sio poa mwanangu, tulipita pale town pale, unajua ile usiku baba nyingi sana zinakuwa zimetulia, wewe mataa tu basi, wewe ukikanyaga ukiivuta mashine sio poa, kwenye taa nyekundu wewe unavuka tu, yani sio mchezo mzee baba. Mwanangu naye hajapoa basi, wewe ikawa kama movie vile, kimbiza mwanangu, kimbiza chuma, kimbiza chuma wewe.
Sasa zinaka moto sasa hizi sasa hapo.
Oya
Rimu kwa rimu kwa lami.
hiyo lami kwa lami, kwa sababu yule mzee kaenda mpaka kafikia hatua sasa akatopunguza, kapiga tairi upepo, si unajua zile ngoma ikawa imekaa upepo, ile chuma likawa linalika ile chuma tu, si unajua ile inatembea limu na ile tairi tu, tairi mpaka imechanika chanika. Kaambia mwanangu kapiga tena mguu wa pili, si unajua zile chuma ikawa inatembea hivi mdogo mdogo. Kaambia mwanangu sikiliza hapa tunakwenda ngoma kama hivi ikituzidi sana, tunaenda mbivu, tunaenda kujikita zetu maskani kwa wabongo, tunatokea zetu kule C point chini, tunaenda zetu point kule kwa wabongo na ndani na jimix na wao hawezi kutuzidi kwa nguvu wao. Bomba yetu ipo hapa, kile kibegi chetu kipo kwenye gari. Oh, wale wazee wamekuja, mwanangu kacheza cheza nao, kawapitisha mtaa huu. Afu uzuri wa South Africa unaweza ukazunguka mtaa huu, mtaa huu nao unatoa, mtaa huu nao unatoa, yaani road lami kwa lami, si unajua zile nchi zilivyoendelea.
Mm.
Kawa ndio hivyo mwanangu, oh kimbiza kimbiza nao, kimbiza kimbiza nao mwanangu, oh kawa sio poa mwanangu. Mpaka afika sehemu mwanangu kaingiza chuma mwanangu, kawachenga wale wazee wakawa tena hawatuoni pale. Si unajua zile wale wazee hawatuoni pale. Kawabidi sisi pale tutoke, nikabadilisha nguo pale mwanangu, akamwambia sasa hapa sikiliza.
Tumpigie bingwa hapa aje.
Sasa mliwatoka vipi na kati nyinyi gari yenu ilikuwa haina spidi ya kukimbia, ilikuwa haina tairi?
Umeona sasa mazingira ya pale town. Pale town tulikuja kutoka vipi? Yani naweza kusema kama unaweza yule mwamba aliingiza kuna sehemu kama kinjia afu kama kawapoteza, yani kuna mazingira ya mtaa, unajua unaweza ukawa umeipigilia chuma hapa sehemu afu ukashangaa mara watu wamepita, si unajua zile. Mwamba ndo aliingiza, alipushia chuma mwanangu kaenda kaingiza sehemu kidogo, hasa wale wakawa hawajajua wamepita huku au wamepita huku au wamepita huku, si unajua zile, akawa kawachenga kiu. Kwa mwanangu tushuke hapa, tukawa sasa tumeshuka tumeingia sasa.